Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimekusogezea exclusive na mwanadada Aziza kutokea kwenye crew ya Steve Mweusi. Niko naye hapa, nataka tupige naye story, nataka tufahamu vingi sana kutokea kwake. Ukumbuke Aziza ni moja kati ya watu ambao wameanza na Steve since huko, alafu mwisho siku akatoka, akarudi, akatoka. Kuna ile kuingia kutoka kuingia kutoka upande wake sielewagi elewagi inakuwaje, lakini pia kuna rumors ambazo tumezisikia kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusu Aziza. Niko naye hapa, tutapiga story, tutafahamu hiki ambacho kimesemwa kina ukweli ama hakina ukweli ndani yake. Niko na Aziza, mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Aziza, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Shwari.
Harakati zinasema?
Poa.
Moja kati ya watu ambao nawafuatilia sana kwenye mitandao yao ya kijamii ni wewe. Ni mwanadada ambaye unapenda kuposti matukio muhimu. Sio kila siku unaposti picha, yani unaposti kwamba leo nataka kuposti hiki, kesho nataka kuposti hiki, kesho kutwa hiki. Lakini ni matukio muhimu. Sio picha tu ili mradi picha. Kwa nini inakuwa hivyo kwako?
Mimi nahisi ni muda na mazoea ya kuwa kwenye mitandao.
Okay. Kwa maana haunaga mazoea sana ya kuposti posti vitu mitandaoni.
Yaani na posti kitu nikiwa nacho, kama vile labda nimepiga picha nitaposti.
Okay.
Kama sina cha kuposti naacha, nitaposti nini?
Okay. Lakini hujawahi kumposti mwanao kabisa kwenye mitandao na hakuna mtu anayejua hicho kitu.
Mimi mtoto wangu wewe acha uongo.
Unampostigi lakini sio sana.
Na mposti amekuwa sasa hivi, sio kumweka kwenye mitandao mara kwa mara.
Kwa nini?
Ila alipokuwa mdogo na mposti.
Ya kipindi kile ambacho bado ni kabinti kabinti fulani ulikuwa unamposti na TikTok tulikuwa tunakaonaga, lakini sasa hivi sio sana, ndio maana nikaulize sio kwa kumposti sana mwanao sasa hivi.
Yaani kama ninavyokuambia kwamba amekuwa. Sipendi kumweka sana mwanangu kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa nini? Unahofia nini hasa?
Binadamu tu.
Kivipi?
Binadamu tu, alafu na pia nimejijengea hivyo, yaani sitaki aendelee kuwa kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Ila picha zipo na nampiga vizuri tu na hifadhi.
Okay. Haujawahi kutamani kusema hebu niwaonyeshe watu kitu ambacho niko nacho proud siku zote, yani mtu ambaye ananifanya nazidi kupambana kadri siku zinavyozidi kwenda?
Siwezi na haitakaa itokee nikawaonyesha watu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Hii ingia toka, ingia toka, ingia toka kwa Steve inakuwa nini shida hasa sasa hivi?
Yaani sasa hivi mimi niko busy sana na kazi zangu. Mimi ni winga. Niko busy Kariakoo.
Okay.
Kwa hiyo sasa unakuta muda ananihitaji, unakuta namwambia mimi nipo busy.
Okay.
Kwa hiyo siku nikiwa free akinihitaji naenda namsupport. Narudi. Yaani kwake sasa hivi sipo. Yaani sifanyi kazi kwa Steve.
Okay.
Ila mimi najitafutia.
Okay.
Kwa hiyo ni siku nikiwa free kama hivi mmenipata nyie hapa nyumbani, akiniita naenda.
Okay. Kuna kitu nilikuwa najiuliza. Aziza, ina maana sasa hivi hatutamuona tena kwa Steve kutokana na kuna watu wanasema oh, Aziza amegombana na Steve, Aziza hawana maelewano mazuri na Steve.
We, siwezi kugombana na yule kiumbe.
Kwa nini?
Yaani siwezi kugombana na Steve kwa sababu hata wewe mwenyewe umenijua kupitia Steve.
Yeah, that's it.
Yaani hata mafanikio yangu wenyewe watu wengi wanaonisupport wameniona kwa Steve. Kwa hiyo siwezi kugombana na Steve. Yaani ana mapungufu yake na mapungufu yangu. Unajua mimi sio malaika wala sio malaika.
Niko
Kwa hiyo ni kuna vitu tutakwazana, lakini si ni familia, hatuwezi kugombana kihivyo.
mtakwazana. Okay. Lakini kuna misunderstanding kidogo ilitokea.
Hapana, yaani haiwezi ikaja ikatokea wala kutokea na Steve.
Okay. Ila ni ubize tu wa kwako mwenyewe ndio unakusumbua.
Yes.
Sawa sawa. Aziza sasa hivi ameanza kufanya kazi zake mwenyewe.
Yeah, na account yangu na production kiujumla.
Ha?
Yeah.
Kwa maana sasa hivi kuna kazi zote ambazo zitamuhusu Aziza na watu wake na nini.
Yes.
Kwa maana tayari ushaanza kufanya na kazi pamoja.
Nisha post na hata huyo Steve mwenyewe kani collaborate mbona.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yaani mimi in short watu wanaonizunguka wanajua mimi sina majigambo, sina dharau. Mimi namheshimu kila mtu. Kwa hiyo ni wamenisupport wengi sana, wengi. Yeah, sijui kwa ubaya au kwa nini, lakini najua ni kwa uzuri.
Okay.
Kuna ile mtu anatoka huku anaenda sehemu nyingine, anatoka sehemu nyingine anaenda sehemu nyingine, lakini kwa Aziza iko tofauti hiyo. Katoka kwa Steve yuko nyumbani, nyumbani anarudi kwake. Hatuja kuona kwa Baba Asma, hatuja kuona kwa Klamu, hatuja kuona kwa Bailamu, hatuja kuona kwa watu wengine wengine. Kwa nini hii? Yani hauna ile collaboration ya watu tofauti tofauti. Wewe ni kwa Steve, kutoka kwa Steve huko nyumbani.
Mimi nilijiuliza hivyo kwa nini? Yaani issue ni kwamba mtu, yaani kwa jinsi nilivyo busy, unajua huwezi ukamuita mtu kwenye tamthilia afu yuko busy, au kwenye series, unajua hii series inaendelea afu nikakuita wewe na uko busy. Kwa sababu ile pale naweza nikaja nikashoot kumbe ina content nitakuwa nikuite tena siku fulani. Mimi niko location na kusubiri, wewe uko busy na mambo yako.
Unaenda kufanya uwinga Kariakoo, wenyewe wanaokuchanganyia.
Winga Kariakoo. Maana unakuta muda mwingine nikipita Kariakoo mtu anamwambia, "Hey, na wewe ushakuwa machinga." Yaani mtu anakushangaa anamwambia, "Hey, na wewe ushakuwa machinga." Yeah, mimi nimekubali. Kwa hiyo nacheka nacho, na mimi sasa hivi nimekuwa machinga.
Okay.
Hivyo.
Sasa kwa maana hiyo hicho ndo kinachokufanya ushindwe kucollaborate kufanya kazi na watu wengine.
Lakini sio kama nakataa, sikatai.
Okay.
Namwambia sana nakuja, ila sasa unakuta ba wenyewe ndo wananiogopa. Yaani wenyewe ndo wananiogopa, sio kwamba mimi.
Kwa maana hawajawahi kukutafuta. Hiyo ndio pointi yako.
Wananitafutaga, ila sasa ni kwamba ile wewe mwanangu njoo basi tuue. Si ile pale kiwana unaanza haya sawa nakuja. Lakini sasa unakuta ikifika siku nitakuwa niende, sasa hawanipigii simu.
Kivipi?
Yaani sasa ile pale mtu anakuambia nataka siku fulani, kuna siku nataka ni shoot siku fulani, nitakushtua. Hawanishtui kama hivyo wanavyosema nitakushtua.
Okay. Inakuwa inapita hiyo. Wanakusahau.
Itakuwa
Nyie msimsahau Aziza. Aziza ni kitu. Hivi mnamchukulia kinani kiupande upande, Aziza ni kitu. Ni watu gani ambao ulikuwa unatamanigi nao sana kufanya nao kazi lakini haijawahi kutokea kabisa, na mpaka hivi sasa umeamua kufanya kazi peke yako, ila unaamini siku moja utawaita waje wafanye kazi na wewe?
wote tu.
Kwa nini wote?
Yaani wote, yaani mimi napenda kitu kizuri.
Okay.
Yaani si kuna madogo tu kibao, yaani kuna watu tu wengi wengine unakuta oh mwanangu naomba nisupport. Ukiangalia ukifika pale production mbovu, yaani vitu havieleweki, yaani unaona mpaka hadi huruma, unamwambia nitakuja, yaani ile pale nitakuja, yaani sio kama unakuja hivi hivi, yaani kwa sasa mimi natoka kule nakuja huku, yaani sasa wewe kama yani kama ananiharibia, unajua Kuna ile pale umetoka kufanya kazi nzuri afu unaitwa kwenye kazi mbaya.
Unaitwa kwenye kazi nzuri nao pia, lakini sasa production inakurudisha nyuma.
Kama umenielewa hivyo. Sasa unakuta ni Steve akiona huwa ana panic.
Okay.
Acheni ujinga, vitu gani mnafanya? Watu kama anakusupport, fanya vitu vizuri. Unatoka huku unafanya kitu kizuri, unaenda kule unafanya kitu kibaya. Sasa ndo nini? Yaani mnanidhalilisha mimi, yaani anapaniki yeye.
Okay, kwa maana ya Steve huwaga ni kama bosi nyuma.
Ni bosi.
Ukija ukifanya kitu kibaya anahisi yeye ndo anayeshuka zaidi, sio msanii wake.
Yaani hata sasa hivi si nimetoka kwake. Nikaenda nikafanya kitu kibovu. Mimi nina series nimepandisha juzi episode 1. Ila nilimtumia kwanza.
Ilikuwa jana.
Nimemtumia kwanza.
Okay.
Nilivyomtumia akasema da, oya picha kali mwanangu. Sema kuna marekebisho tu hapo nitakuwa rekebisho kwenye sauti, lakini picha kali kinyama yani.
Okay.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ana appreciate vitu vyangu ninavyofanya. Kwa hiyo nikikosea lazima ni yule aniache, lazima yani aniongelee.
Lazima kuongelea kwambie ukweli.
Yaani ni mtu wa kwanza kuniambia.
Okay. So kwa maana hiyo tunasema Steve ni kama bosi lakini ni kama rafiki ambaye anapenda mafanikio ya watu wake.
Yeye namchukulia kama kaka. Yaani yule ni zaidi ya boss.
Okay.